Sita ndiyo idadi ya magoli aliyonayo mzaliwa wa Mwanjelwa huko mkoani Mbeya, George Mpole. Inawezekana ni mara nyingi umewahi kusikia jina lake mahali tofauti tofauti, lakini nataka nikuambie kidogo kuhusu chuma huyo kutoka pale timu ya Geita Gold kule Mwanza. Jina halisi anaitwa George Mpole na safari yake ya soka ilianza kuonekana akiwa na timu ya Mbeya City ya huko Mbeya. Yeye ni mzaliwa halisi kabisa kutoka katika jiji la Mbeya, jiji lenye baridi zuri sana ambalo linasifika kwa ukuzaji mzuri wa maparachichi pale Mwanjelwa, ambapo alicheza kwa mafanikio makubwa sana ule msimu wa 2019 hata 2020 kwenda timu ya Polisi Tanzania ambayo alipanda nayo kutoka ligi daraja la pili mpaka kuingia nayo katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo alikuwa ni mfungaji bora wa timu ya Polisi Tanzania. Ndipo wachimba dhahabu wa Mwanza Geita Gold wakanasa saini ya striker huyo hatari zaidi hapa Tanzania ili kuitumikia kikosi hicho katika msimu wa 2021 ule 2022. Mpaka sasa George Mpole amekwisha funga magoli 16 akiwa sawa na mfungaji kinara wa timu ya Yanga Fiston Kalala Mayele ambaye pia ni mshindani wake mkubwa sana katika mbio hizi za kuchukua kiatu cha mfungaji bora, wote wakiwa wamekwisha cheza mechi 27 za ligi kuu Tanzania bara. Katika ardhi ya Tanzania kulikuwa na wafungaji wengi sana aina hii ya kina George Mpole, lakini wakapotea kabisa. Ila kwa uwezo alionao George Mpole hakika ni mchezaji hatari sana. Na hapa ndipo ninapomkumbuka El Capitano kutoka mitaa ya Msimbazi, Papa John Raphael Bocco, ambaye ndiye mfungaji bora wa muda wote katika ligi kuu Tanzania bara, akiwa amefunga magoli zaidi ya 100 katika misimu yote aliyocheza tangu kupanda daraja ule mwaka 2008 akiwa na timu ya Azam Sports Club. George the Goal Machine ni kifaa kinachohitaji kutunzwa ili kuzidi kuleta matunda mazuri zaidi katika nchi yetu. Lakini swali kubwa ambalo ninapenda kujiuliza ni je, ataweza kuwa na consistency katika kucheza kwake kama alivyokuwa John Bocco? Ni jambo la kusubiri na kuona. Hii ni sauti ya mchezeshaji wa kabumbu safi sana Edward Mbaga. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, bye bye.